Bana, karibu sana. Hii hapa ni JITA Media. Leo tuko na mwanangu hapa Bushoke, tutapiga stori mbili tatu na Bushoke hapa kujua nini kinachojiri katika maeneo haya. Tutaongea na Bushoke, tutapiga stori za hapa na pale. Leo kuna show hapa. Hapa ni Malaika Village ndani ya Chamwino. Hii ni wilaya ya Chamwino na hapa ni Chinangali Park. Kwa hiyo tutafuta Chinangali ndani ya village, Malaika Village. Bana Bushoke, kwanza mambo vipi mwanangu?
Salama, mambo vipi?
Mambo poa kabisa mwanangu. Maisha zinasemaje?
Shukrani, tunaenda vizuri, tunashukuru Mungu tuko salama.
Sawa sawa. Harakati zinasemaje kwanza, harakati za muziki wako sasa hivi vipi?
Harakati zinaenda vizuri, ndo kama unavyoona, kama unavyoona tuko hapa tunafanya show, hivyo ndivyo tunavyofanya.
Zinaenda vizuri. Tunafanya show.
Yes.
Tunafanya show na leo tuko na Bushoke, lakini Bushoke kipindi kikubwa sana hatujakusikia kwenye media mwanangu.
Ndio.
Siku nyingi sana hujafanya mziki na mziki wako bana ni mziki unaobamba kinoma. Ni mziki ambao unatubamba sana. Vipi wa Tanzania unatuahidi nini mwanangu? Maana umekuwa adimu sana.
Mimi nawaahidi kwamba kila jambo lina wakati wake na wasubiri kupata mambo mazuri kwa sababu tunamshukuru Mungu kwa uzima na kila kitu. Kwa hiyo wajue kila jambo lina wakati wake.
Sawa sawa.
Yes, yani Bushoke yupo na kila jambo lina wakati wake. Yani sio kwamba labda kwa sababu Bushoke yupo atakuwepo tu kila siku kwa kufululiza, lakini wenyewe wajue yupo, kwa hiyo wasikilizie ratiba ambayo imepangwa. Kwa hiyo very soon Mungu akijalia, kila kitu pia kinatanguliza uwezo wa Mungu, hata kama ratiba tumeipanga, lakini uwezo wa Mungu ndo kila kitu. Kwa hiyo very soon wenyewe watasikia na watajua kitu kinachoendelea, na watakachojua ni kwamba tutatoa ngoma mpya. Kwa hiyo vitu vinakuja, vitu vingi sana, huu sio mwanzo. Kwa hiyo wasikilizie sana. Wao JITA Media tutakuwa tunawaita kila wakati waweze kupata habari, kwa sababu JITA Media muonekano wako karibu sana, wanafikika kwa haraka.
Sasa sana
Basi tutakuwa tunawaita kila wakati, tutakuwa tunawahabarisha watu vitu ambavyo vinaendelea.
sana. Bana, kuna swali moja nataka nikuulize kidogo mwanangu. We kwanza makazi yako ni wapi? Makazi ya kudumu.
Makazi ya kudumu, mimi sina makazi ya kudumu. Mimi bado niko hivi, nitakuwaje na makazi ya kudumu? Yaani mimi kokote, yani bado na mambo mengi. Bado niko kote, niko Dodoma, nipo Dar, nipo South Africa, nipo Uganda. Na mlango wote tena ukitoka sehemu nyingine labda kama Amerika nitakuwepo. Yani kwa hiyo makazi ya kudumu yanategemea na muda.
Vizuri kabisa. Mi wakati nakuwa nimeanza kuzisikia nyimbo zako.
Sure.
Mimi napenda kujua, unajua ukikutana na fursa kukutana na msanii mkubwa kama huyu Bushoke, lazima useme kile unachojisikia.
Yeah. Karibu.
Bana, mimi naomba nikuulize, mziki rasmi umeanza mwaka gani wewe Bushoke?
Mi mziki tarehe siwezi jua, lakini najua tu nimeanza kurekodi na hata nyimbo za mwanzo mwanzo siwezi jua sababu ni early age, ni mwanzoni sana, na naweza nikaongopa kumbe huenda nilikuwa nisharekodi nyuma, lakini official nimetoa albamu ya kwanza.
Sawa sawa.
Kulikuwa kuna maalbamu ya Makole Hexagon, kundi letu Makole Hexagon, ile ilikuwa ni mwaka 2000, 2001 tulitoa albamu ya Makole Hexagon, na baada ya hapo 2003 nikaanza kutambulisha wimbo wangu wa kwanza, ilikuwa 2004 katoa wimbo wangu wa Barua na album ya Barua, hivyo ndo hapo nikaanza kutambulisha ngoma zangu.
Safi kabisa. Ukiachana na ngoma ambayo ilibamba sana Barua, ukija na hii uliyoimba na mwanadada nani huyu, hii ambayo inapiga sasa hivi, ngoma iko vizuri. Sasa hivi kwanza, ngoma ya mwisho ni ngoma gani uliyotoa kwa sasa hivi? Ngoma ulioimba sasa hivi ni kuna ngoma ambayo Chemistry TID ya mwaka jana.
Chemistry, nimefanya ngoma Chemistry na TID ya mwaka jana nilitambulisha.
Ah, okay, ndo iko kwenye chati sasa hivi.
Ndio nyimbo ya mwisho.
Ndo nyimbo ya mwisho.
Yes.
Vizuri kabisa bana, huyo ni Bushoke ambaye tunapiga naye story hapa kwenye moja na mbili. Hii hapa ni Malaika Village. Leo unatuahidi nini mwanangu?
Leo mimi ninachoahidi na ninachowatangazia ni kwamba leo hapa kuna event ambapo imekuwa ni mara kwa mara, sio mara ya kwanza kufanya event na Mr. Nyaulingo ambaye mimi ni bosi wangu na pia ni kaka yangu na ni jirani yangu au ndugu yangu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kitu kikubwa ni kwamba tumekuwa tunafanya mara kwa mara na mara hii pia tunaenda kufanya na tutaendelea kufanya kila ambapo itakuwa inahitajika, na sasa hivi itakuwa inafanyika hata kila wiki.
Kila wiki.
Yes, watakuwa watu wanatangaziwa kitu fulani kinafanyika. Kwa hiyo leo specially kuna show maalum ambayo kutakuwa inapigwa live band pia, na tutakuwa na wasanii tofauti.
Live band.
Q Chief atakuwepo pia hapa kuja kuwaonyesha watu vitu adimu, Na kutakuwa kuna surprise kadhaa, kwa hiyo watu wategemee vitu vizuri. Yes, ndani ya Malaika Village, na wanakaribishwa sio tu kwa ajili ya leo kuja kwenye show, lakini wanakaribishwa kuja Malaika Village kwa sababu kama unavyoona hali ya hewa ya Dodoma palivyo pakame sana, panahitaji maji, unanielewa. Sasa hapa Malaika Village ni kama kuna kabahari fulani au kuna kaziwa fulani au kamto fulani ambacho kanaweza kakakufanya ukawa relaxed wewe na familia yako.
Sana.
Kama unavyoona watoto ni wengi sana, watoto wanapenda kuletwa sehemu kama hizi. Kwa hiyo wazazi muweze kuwaleta watoto wenu Malaika Village.
Sana.
Sio tu leo kuna show, lakini unaweza ukawaleta watoto every weekend wakimaliza masomo unawaleta, na hata watu wenye shule mkaleta watoto wenu wakaja kuenjoy hapa, kwa sababu kuna mambo mengi sana Malaika Village.
Sana.
Kama unavyosikia ni Malaika Village, ni kijiji cha malaika, yani malaika wa Mungu, ni kama peponi, tafsiri nyingine.
Malaika Village. Yeah, huyo hapa ni legendary wa mziki, legendary wa Bongo Fleva, ni Bushoke huyo. Ujue kukutana na mtu kama huyo ni mkubwa sana, ni mtu mkubwa kwenye industry ya mziki sasa hivi. Bushoke, wewe mziki wa sasa hivi wa Bongo unauonaje mwanangu? Vijana wa sasa hivi miziki yao unaionaje? Na ile ya kwenu mliokuwa mnaimba ile kama barua na nini na vitu kama hivyo. Unaionaje mziki wa sasa hivi? Game la sasa hivi limesimamaje?
Game liko vizuri na mziki unaenda vizuri na vijana wanaimba vizuri. Kila kitu ni kizuri na vitu vinaenda sawa sana. Ya mziki umeenda juu zaidi, umepasua boda. Mashabiki wamezidi kuwa wengi wa Bongo Flava na mziki wa Tanzania.
Wengi sana.
Wameweza kupatikana paka nje ya nchi. Mashabiki wa wanamuziki wengine ambao si wengine hatukuweza kuwa generate. Kwa hiyo kila mtu amefanya pati yake, yani na ambao watakuja na wenyewe watafanya vizuri tu. La msingi ni kuombeana kheri kwamba kila mtu afanye vizuri.
Kuombeana heri.
Yeah.
Sawa sawa, kama ulivyomsikia huyu hapo ni Mr. Bushoke. Mama ana yuko vizuri na ngoma zake zile zilizotamba enzi hizo. Ni Bushoke huyo tuko naye hapa leo. Tuko Malaika Village ndani ya wilaya ya Chamwino. Kama unaelekea Chinangali, ukifika hapa Malaika Village leo kutakuwa na show kali sana ambayo itashushwa na Bushoke na Kiuchila, Kiuchifu mnyama mwenyewe. Ni malegend hao wa mziki, watoto wa mwaka 2000 ambao hawawatambui, basi wasogee leo wajue kwamba mziki ulikuwepo zamani na mziki ulikuwa unapigwa kipindi hicho, mziki unaoeleweka ambao hauchuji mpaka leo, hata ukisikia ngoma ya Bushoke moja hivi.
By the way, watoto wa mwaka 2000 mnawa downgrade tu, yani kusema watoto wa mwaka 2000 hawajui.
Naam.
Watoto wanajua sana kwa sababu kuna digital media, watoto wanaona miziki kwenye simu, watoto wanaimba nyimbo zote, watoto wanaimba nyimbo zote nzuri, yani haijalishi age, yani wewe sio kwa sababu eti una miaka 30 ndio unaimba mwanamuziki wa miaka 30.
Sawa sawa.
Yani watu wanaimbaga mziki wa mababu, mtoto mdogo anaimba mziki wa babu.
Mziki wa babu.
Kabisa. Kwa hiyo yani watoto wote wanajua mziki. Hata mtoto anayezaliwa leo mimi naweza nikakwambia atakuja atamjua Bushoke. Sio tu wa mwaka 2000, kwa sababu miziki si ipo na inategemea anapenda nini.
Atamjua Bushoke.
Kuna siku atakliki kwenye YouTube atasikia melody kama Dunia Njia, atasema mimi nampenda nani, ataambia huyo ni mzee fulani aliimbaga zamani.
Sawa sawa.
Sasa haijalishi, watoto wa mwaka 2000 wakubwa sana wanajua miziki yote man. Yeah.
Unajua watoto wa mwaka 2000 wanajua vitu vingi.
Kila kitu, miziki yote wanaijua.
Wanajua. Sawa, safi kabisa Bushoke bana, mimi nashukuru sana kwa kipindi chako babu, kwa time yako na karibu sana Dodoma.
Asante sana. Asante sana.
Sisi Dodoma tupo na tunakukaribisha sana sana sana, kwa sababu Dodoma ndio mji ambao unakuwa sasa hivi, unakuja kwa kasi.
Shukran, shukran sana. Shukran.
Kwa hiyo tunahitaji support zenu.
Shukran.
Kuna wasanii na sisi tunao wasanii wetu wadogo wadogo ambao wanahitaji kuona support zenu, tutawatafuta ili tuweze kuongea, tunajua tunafanyaje.
Sure.
Na sisi tuna studio yetu hapa Chamwino, kwa tunahitaji support zenu ili mambo yaende vizuri babu.
Sawa sawa. Sawa sawa. Shukran sana.
Unawaambiaje watoto?
Shukran sana, shukran sana. Mimi la mwisho tu ni kwamba nawakaribisha sana Malaika Village kama nilivyowaambia, ni sehemu ambayo imekuwa well invested, watu wamewekeza, ni pakubwa sana, siwezi kueleza kila kitu, lakini nimeambiwa huku kuna kama kuna sehemu kama mto huko au ziwa, yani wameweka na kuna boti kwamba unaweza ukapanda boti ukazunguka.
Yeah. Unaweza ukapanda.
Kuna mlima huku umetengenezwa, kuna mambo ni mengi, kuna wanyama nimesikia wanaletwa soon au wamekwisha letwa.
Sawa sawa.
Pia hapa kwenye vyakula unaambiwa kuna hadi vyakula vya wanyamapori. Kwa hiyo ni sehemu ambapo ukiagiza unachinjiwa, yani Huko kwenye zoo nimeambiwa na Nyaulingo, huko kwenye zoo kunakuwa kuna tour guide maalum ambao ukifika pale unaonyesha bana, namtaka pundamilia yule mtu, unashuti pale bwa, wakuja huko watu wanakuja wanafanya mambo yao.
Zipo hapa. Ukiagizwa unachinjiwa. Unashoot, unachukua. Pia.
Kwa hiyo watu hapa Malaika ndo sehemu tunakuwa tunakuja kutulia baada ya kazi zote za mjini. Malizana mambo yote huko maonioni, mambo mengi, fujo fujo za bodaboda wanapiga sana misele mijini. Kuja huko unatulia, hamna mambo ya prrrr, mambo mengi, unatulia huko unasikia tu wanyama, ndege ndege, au sio bwana, na upepo mzuri kama huo.
Sana kama unavyoona na upepo unavyosikia. Malaika ni sehemu ambayo imejitenga sana mwanangu, iko pembezoni mwa mji, haina mambo mengi, na ukitulia hapa kweli unakula upepo utafikiri uko beach mzee.
Karibuni sana.
Karibuni sana Malaika, Bushoke.
Bushoke hapa. Thank you.
Pamoja mzee.
Asante sana.
Pamoja sana mwanangu, nashukuru sana.
Poa poa.